Na mtazamaji, wito umetolewa kwa wakazi wa Lamu hasa wanaoishi maeneo ya visiwani kuwa wanapokata mikoko wahakikishe wanapanda miche mingine ili mazingira yasiharibiwe baharini. Rahma Rashid alihudhuria zoezi la upanzi wa miche ya mikoko na hii hapa taarifa yake.
Nipo katika eneo la mikoko Mokowe, kaunti ya Lamu, ambapo kumekuwepo na zoezi la upanzi wa mikoko. Mikoko ndio inashikilia fuo za bahari sawa na visiwa vilivyoko kaunti ya Lamu, ambapo Lamu kuna visiwa zaidi ya 58 na vyote vimezungukwa na mikoko. Hivyo basi wakazi wamehimizwa kujitokeza na kupanda mikoko kwa wingi, na moja kwa moja tuweza tu kuwasikiliza wadau wa masuala ya mikoko ikiwemo afisa wa misitu kaunti ya Lamu Bwana Evans Maneno aweze kutuelezea tu swala hili la upanzi wa mikoko.
Leo tumekuwa tukiadhimisha upanzi wa miti katika kaunti ya Lamu. Katika eneo hili la Lamu, mwaka huu tulikuwa tumepewa na serikali target ya kupanda miti hectares 200 za mikoko. Hectares 200 ya mikoko, tukitumia miti 10,000 kwa hektare moja, hii inamaanisha kwamba tunahitajika kupanda miti milioni 2. Mikoko pia, kwenye mikoko kuna aina za samaki ambazo zina sehemu za kuzalia, tuseme kama crabs, kaa. So hiyo inasaidia kuongezea masuala ya samaki.
Hii mikoko tumepanda hapa katika hii seashore inasaidia sana katika beautification ya hapa kwetu na maneno ya kuhakikisha kwamba kuna hiyo kuzuia bahari wakati maji inakuwa mingi. Hiyo miti inasaidia kwamba maji hayajaweza kuingia pande hii na kuweza kudhuru watu ambao wanaishi pande hii. Wakazi wa Lamu nawaeleza kwamba hii ni msimu wa kupanda miti, ni msimu wa mvua, tuhakikishe kwamba tumepanda miti kila mahali ambapo tuko.
Naam, ni kama tulivyoweza kuwasikia washikadau wa masuala ya mikoko kuhusu upanzi wa mikoko. Mikoko pia ni nyumba zinazohifadhi samaki kwani samaki wengi tu wanazaliwa katika maeneo ya mikoko, na kungekuwa hakuna mikoko basi idadi ama kiwango cha samaki kaunti ya Lamu kingekuwa kimeshuka. Wadau hawa wamewataka tu wakazi wa Lamu pindi wanapoendelea kuikata mikoko hii, kadhalika pia kuipanda mikoko. Kwako studio.